Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, siku ya Jumatano, katika kipindi cha Pasaka. Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya Yesu mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 aya 35 mpaka ya 40. Yesu aliwaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika sehemu ya Injili tuliyoisoma tumesikia ahadi ya Mungu kwa wale watakaomwona Yesu na kumsadiki watakuwa na uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, leo tunakutana na Yesu Kristo katika neno lake, naye anajitambulisha kwetu kuwa yeye ni mkate wa uzima, na aendaye kwake hataona njaa tena, na amsadikie hataona tena kiu. Mtakatifu Augustino wa Hippo alisema, mioyo yetu haitulii mpaka ifike kwa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, hatuna budi kwenda kwa Yesu ili kupata uzima wa milele. Yeye mwenyewe alifia dhambi na kushinda kifo kwa ufufuko wake, ndiye anayetualika nasi kuwa na uzima wa milele. Rejea barua ya Mtume Paulo kwa barua ya kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya ya 54 mpaka ya 55. Kwa hiyo yatupasa: moja, mosi, kumwendea yeye atuitaye katika uzima ule wa milele. Lakini safari ya kumfuata Yesu ni safari ya kiimani. Hivyo kuna majaribu mengi kama tunavyoona katika maisha yake yeye mwenyewe, hasa katika majaribu yake tunayoyaona katika Injili pacha. Yaani ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 11, Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 12 na 13, na Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 13. Hivyo Tunapambana na magumu mengi kama vile njaa, magonjwa, umaskini na kadhalika. Mfano, Paulo anasema katika kufanya kazi ya Bwana kuna taabu, lakini hii si bure. Ukirejea waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 15 aya ya 58. Pili, lazima tuwe tayari kumsadiki yeye aliyetumwa na Baba ili kuhuisha ubinadamu wetu uwe na hali ya kimungu. Mwisho mwishoni sote tuweze kurudi kwa Baba. Rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 37. Wana taifa la Mungu, Yesu hajawatenga watu kwa sababu ya dhambi zao, bali anatuita sote tuweze kuacha dhambi na kumfuasa yeye, ndiyo mapenzi ya Baba. Tuombe basi neema ya Mungu ili neno lake litukumbushe kumtafakari yeye daima katika maisha yetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Jesco Mwango toka Jimbo Kuu la Songea, nasoma katika seminari ya Mtakatifu Agustino iliyopo mkoa wa Ruvuma, Jimbo Kuu la Songea. Mwaka wa pili teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.